Jambo, karibu kutufata kwenye kipindi ya usiku mwema. Na kutakia pia usiku mwema wa amani na baraka. Sisi ni Centre de la Parole Lumière du Monde. Na andiko yetu ya msingi katika kitabu ya Zaburi 4:8 yake nasema hivi: katika amani nitajilaza na kupata usingizi, maana Bwana ni salama yangu. Na kutakia pia usiku wa leo uwe pia usiku wa baraka na amani, wewe na nyumba yako nzima. Na kwa siku leo tuko na Pasteur, jina yake ni Rubeshuza Parole. Baba yetu jambo na karibu.
Jambo sana muhariri Lebo Amani.
Nikizani ni salama.
Ndiyo, ni salama, tunashukuru Mungu.
Asante sana baba yetu kwa kujitambulisha kwenye Centre de la Parole Lumière du Monde. Asa kwa usiku leo papa, tunapatia pia madakika mafupi ya kutupatia mafundisho ya usiku wa leo. Baba yetu karibu.
Asante, asante muhariri Lebo Amani, tunashukuru sana kwa hii muda ambao unatupatia ili tupate kutoa neno la Mungu.
Ndiyo.
Asante, Mungu wa mbinguni awabariki.
Ndiyo.
Na tunashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu Ale Ilombe ambaye ameona hii maono kwa ajili ya hii kazi. Mungu amutie nguvu ili kazi ipate kuendelea.
Ndiyo.
Basi bila kukawia, Mungu ametupatia neno fupi ambayo inapatikana katika Biblia. Tutasoma Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka Mtakatifu. Tunasoma sura 17, tunaanza mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Unaweza kutusomea ile andiko?
Luka 17 mstari wa 15 hadi 17 inasema hivi: Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Ndiyo. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, akarudi huku,
alirudi huku, akamtukuza Mungu kwa sauti kuu,
huyu akamtukuza Mungu kwa sauti kuu,
akaanguka kifudifudi
akaanguka kifudifudi miguuni pake, yani miguuni pa Yesu Kristo, Akamshukuru.
miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Na huyu aliyerudi alikuwa Msamaria.
Yesu akajibu, akanena, hawakutakaswa wote 10?
Yesu akajibu akanena, Hawa watu wote mbone walitakaswa walikuwa 10?
Wale kenda wa wapi? Amen.
Wale wengine kenda wameenda wapi? Ni neno la Bwana. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la jioni ya leo linatuonesha namna gani ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Namna ya kumshukuru.
Ndio.
Maana lazima tushukuru Mungu. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo.
Ndio.
Tushukuru kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Ndio.
Lazima mtu aliyeokoka, lazima mtu aliyekutanana na Yesu Kristo awe na moyo wa shukrani.
Ndio. Okay.
Maana shukrani ni ishara ya imani.
Ndio.
Shukrani inaonesha pia unyenyekevu.
Ndio.
Shukrani inaonesha ya kwamba unaonesha Mungu ya kwamba kila jambo ambalo uko nalo njema, chanzo ni Mungu.
Ndio. Okay.
Mtu anaposhukuru Mungu anamfurahia.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kila mtu awe na moyo wa kukuwa najitambua ya kwamba lazima ni mshukuru Mungu.
Ndio.
Tunashukuru Mungu juu ya nini?
Okay.
Lazima kwanza tushukuru Mungu sababu Mungu alituumba.
Ndio.
Tushukuru Mungu sababu Mungu anatulinda.
Ndio.
Tushukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuokoa.
Ndio.
Tushukuru Mungu kwa sababu Mungu anatuponya.
Ndio.
Tushukuru Mungu kwa sababu Mungu anatutendea mambo mbalimbali.
Amen.
Na mtu akiwa mtu wa shukrani anamupendeza Mungu.
Ndio.
Ili andiko ambalo tunalisoma katika Biblia Luka 17 tunasoma 15 na 17. Biblia inasema habari ya hawa watu 10 wenye ukoma, ambao walikutanana na Yesu.
Wenye ukoma Okay.
Mtu akikutanana na Yesu maisha inabadilikaka.
Ndio.
Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu.
Okay.
Na alipofika kijiji fulani, alikutanana na watu 10 wenye ukoma.
Wenye ukoma.
Biblia inasema ya kwamba hawa watu wakalalamika kwa mbali, kwa sababu ilikuwa kawaida mtu akiwa mgonjwa wa ukoma wanamuweka mbali na watu wengine ili asije akawaambukizia.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema wakalalamika kwa mbali, wakamwambia Yesu Kristo, Mwalimu, utuhurumie.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kwanza inatuonesha ya kwamba Mungu yeye ni Yesu Kristo ni Mungu wa huruma.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye anajaa huruma.
Ndiyo.
Hajali kabila, hajali rangi, hajali maisha ya mtu fulani. Wakati unamulomba huruma na ukiwa na imani, yeye iko tayari kukusamehe.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakalalamika wakasema, Yesu Kristo, utuhurumie, utuonee huruma.
Tuhurumie. Ndiyo.
Hapa pia tunaona ya kwamba Mungu anasikia maombi ya imani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu anapoomba kwa imani, Mungu anasikia.
Ndiyo.
Yesu aliposikia hii sauti akawaambia, mwende mujionyeshe kwa makuhani.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inaonyesha ya kwamba hawa watu mara moja wakaondoka, wakaanza njia kwenda kuona makuhani.
Ndiyo. Okay.
Wanatuonesha nini hapa kwa hii tendo ambao wameifanya? Wameonesha utii.
Ndiyo.
Mtu akitii neno la Mungu, baraka za Mungu zinamfuata.
Ndiyo. Okay.
Maana Biblia inaonesha ya kwamba walipokuwa njiani wanaenda ona kuhani, Biblia inasema ya kwamba wangali njiani wakatakasika, wakapona.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Wakapona.
Kwa sababu walitii sauti ya Yesu Kristo, wakapokea uponyaji na wangali njiani hawayafika kwenye makuhani wako.
Amen. Ndiyo.
Neno la Bwana linasema kati ya hawa 10, mmoja alipoona hii uponyaji, alipoona ishara, alipoona muujiza, alipoona nguvu za Mungu, akawa na moyo wa shukrani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndiyo.
Watoto wa Mungu lazima tuwe na moyo wa shukrani.
Ndiyo.
Maana ukiwa na moyo wa shukrani, Mungu atakufurahia na Mungu ataendelea kukutendea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima umshukuru Mungu wako ambaye anakulinda usiku na mchana, ambaye anakuponya magonjwa, ambaye amekuokoa, amekutosha katika dharau na kakuweka katika heshima.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima ushukuru huyu Mungu, uangalie makubwa ambaye amekufanyizia. Ulikuwa mwenye kuonelewa, lakini huyu Yesu akakuheshimisha.
Amen.
Lazima tuwe na roho ya shukrani.
Amen.
Maana ule ambaye hana roho ya shukrani iko na roho ya shetani.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu akasema, mbone walikuwa 10, mbone walipona watu 10, lakini mbone umoja njoo anarudia, wengine kenda wako wapi?
Ndiyo. 10, Anarudia.
Na leo hii dunia iko vile, Mungu anatendea watu mbalimbali muujiza, anawatendea ishara, anawaonekania usiku na mchana, wanalala na wanaamuka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ijapokuwa kuna wale wengine walikufa, lakini weye unaamuka. Kuna wengine walilala njala, lakini weye unakula.
Amen.
Lakini unashindwa kurudishia Mungu utukufu.
Amen.
Lazima mtoto wa Mungu, kila anayekuwa na neno la Mungu, kila anayejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lazima awe na moyo wa shukrani, amutukuze Mungu, ajue ikiwa nimelala na nimeamuka ni kwa neema ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Moyo wa shukrani. Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa nilienda tafuta na nikapata ni kwa uweza wa Mungu.
Ndiyo.
Ikiwa nimegonjwa na nikapona ni kwa nguvu za Mungu.
Ndiyo.
Ikiwa mimi Linaheshimika, si kwa pesa zangu, si kwa sababu jamaa langu linajulikana, si kwa sababu mie niko na jina nzuri, lakini neema ya Mungu inatosha.
Ndiyo. Ndiyo.
Neema ya Mungu njo inaleta zile baraka zote.
Inatosha. Ndiyo.
Ndiyo maana lazima tuwe na moyo wa shukrani, tufanane huyu umoja ambaye amerudia kwa Yesu na kumrudishia shukrani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tusifanane hawa kenda ambao walienda wakaonesha ya kwamba wamepona kwa ujanja yao, hawakurudishia Mungu utukufu.
Ndiyo.
Sisi tufanane huyu umoja, lazima turudie na turudishie Mungu utukufu, tumuoneshe ikiwa tumeamuka na tunashinda mchana wote ni kwa neema yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno hili libaki kwangu na libaki kwako. Mungu wa mbinguni akubariki msikilizaji wa usiku wa leo.
Ndiyo.
Utafakari hili neno na lipate kuleta msaada ndani ya maisha yako, maana ukajua shukuru Mungu na utakuwa rafiki wa Mungu.
Ndiyo.
Mungu akubariki na bariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen, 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 amen.
Asante na usiku mwema kwako msikilizaji wangu wa usiku wa leo. Amina.
Basi tunafika mwisho wa kipindi yetu ya usiku mwema. Tumebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Pasteur Rubeshuza Parole kutoka katika kanisa ya 8e CEPAC Simirne Puriba huko ngambo ya Brasserie.
Amen.
Baba yangu, tumebarikiwa sana katika kipindi yetu ya usiku mwema wa leo.
Amen. Amen. Amen.
Basi usikose pia kujiunga nasi kupitia YouTube, TikTok, Facebook. Andika tu Centre de la Parole, Lumière du Monde. Shalom.
Shalom.